Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Dakika 45 kwenye script ili ukuliona, lakini hatimaye tumelishuhudia. Kennedy Musonda, surprise surprise, na mgeni rasmi Kibu Dennis ameanza sasa naye kujiandikia historia kwenye michezo hii ya dabi. Magoli yote ni ya vichwa, Simboranga.
Ya, nafikiri na Simba imekuwa ni utaratibu wao ule ule wa wakianza mpira wanaanza wakiwa chini, na timu nyingi zimekuwa zikinufaika kwa aina ile ya Simba wanavyoanza mpira na kufunga magoli Na hata leo ukiangalia dakika ya kwanza ya pili ya mwanzoni tu anafunga Kennedy Musonda, unaona kwamba ni kama timu ilikuwa haijakaa kimchezo sawa na wakatumia mwanya kama ule.
Ndio. Ndani ya dakika 10 za mwanzo.
Ndio maana hata Kennedy Musonda wakati anapiga kichwa alikuwa huru. Kulikuwa na mabeki wa Simba wawili akina Che Malone Fondoh, lakini walichokuwa wanafanya ni kwamba hawakuwa haukaba nafasi. Manake wali katika kukaba kuna aina mbili ya ukabaji, kuna zone marking na man to man marking, kitu ambacho kwa Henock Inonga alikuwa mbele zaidi na eneo la chini akabaki Shomari Kapombe, lakini na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo ni kama alidelay kidogo Shomari Kapombe kwenda kumkaba Kennedy Musonda ambaye akatumia mwanya ule na akaenda kupiga kichwa akiwa huru kabisa na heda ambayo ilikuwa na nguvu na ikashindwa kuizuia Aishi Salum Manula. Ni goli ambalo huwezi kumlaumu Manula ama kipa kutokana na jinsi ambavyo heda alivyopiga, maana yake alikuwa huru, ni free header ile na kichwa kilikuwa na kasi, na ndio maana ikawa ni shida ilikuwa ni upande wa mabeki walivyojipanga. Ukija kwa upande wa Yanga goli lao ambao wamelifunga, amini Simba walifunga, napo unaweza kusema kwamba ni shida ile ile katika eneo la zone marking na man to man marking kwamba mnakaba kwa nafasi na kukaba mtu. Sasa kwa upande wa goli la Kibu Yanga walichofanya walikaba man to man marking kwamba alikuwa anakaba mtu na mtu, hawajakaba nafasi, na ndio maana unaona kwamba kila mtu alikuwa amemchagua wake, huyu kamkaba sio Chama, huyu kamkaba Baleke, mpaka anamng'ang'ania, lakini wakajisahau kwamba nafasi ya kukaba, kitu ambacho tumia mwanya ule kwa Kibu Dennis akaenda kuadhibu goli, manake na ile goli linafungwa mbele ya Kennedy Musonda, manake Musonda ni kama alijua jukumu lake ni mshambuliaji ni la kukaa tu kukaba nafasi, lakini si kuzuia, na ndio kitu ambacho kimekuwa na pengine angekuwa na uharaka ule sharp angeweza kumuhara Kibu Dennis na asingepiga kichwa akiwa huru. Kwa hiyo ni makosa binafsi ya walinzi wa timu zote mbili, kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga ni kwamba walikuwa na kaba lakini wanakabia macho, na ndio maana wakaadhibiwa kwa magoli hayo ya set pieces, magoli ya vichwa kwa timu zote mbili.
Aishi Manula anaonekana amepoteza kujiamini. Swali langu la msingi lilikuwa anaweza kuiathiri vipi Simba kwa kurejea baada ya michezo mingi afa anarejea kwenye mchezo wa dabi. Dakika 45 zimejionyesha kabisa kwamba bado sio Manula yule. Yes, amefanya saves kama mbili hivi, ila kuna mipira mingi sana anapoteza hata ya kwanza ile tunasema goal kick.
Ni mchezo mkubwa. Pressure ni kubwa, na kwangu mimi nasema afadhali alivyoruhusu goli imemfanya kwanza kuongeza tahadhari zaidi.
Ndio.
Imemfanya aendelee kukumbuka kwamba okay, kumbe ndo nipo kazini. Aendelee kukumbuka kwamba huu ni mchezo mkubwa. Aendelee kukumbuka kwamba sitaki kufanya makosa mengi. Na ndio maana najaribu kuangalia tangu baada ya goli kufungwa movement zipi ambazo zilifanyika zingine ambazo ziliashiria kwamba hizi zinakwenda kuwa kosa. Nadhani kwa haraka haraka hizo akawa ni mpira mmoja tu ambao alishindwa kuwasiliana kati ya yeye na Shomari Kapombe. Kapombe akapiga mpira kichwa kaenda nje ikawa kona. Lakini iliyobakia walikuwa wanazungumza na kupeana majukumu kiasi ambacho wanakubaliana kwamba mechi iendelea na wao hawataendelea pengine kufanya makosa. Kwa hiyo kwa eneo la Aishi Manula ni kwamba ni kweli muonekano huo udhaifu, lakini angalau baada ya kuruhusu goli unaona kwa namna fulani ile hali ya tahadhari imeongezeka. Na hata kwa wao wenyewe mabeki wakati wa Simba unaona kwa namna fulani licha system yao ya kucheza inaonekana inawatumia pia wote wawili, inamtumia Henock, inamtumia pia Fondo kwenye kukokota mpira karibia na eneo la katikati ya uwanja kwa ajili ya kupiga mipira mirefu aidha kushoto kulia ama katikati.
Che Malone
Kwa namna fulani nasema hiyo pia imechagiza kuondoa ile hali ya kukaribisha pengine mashambulizi ya karibu. Vinginevyo unaweza kusema ni mchezo ambao kila mmoja ameweza kutumia madhaifu ya mwenzake. Ukianzia kwenye eneo la udhaifu wa Simba kwenye eneo la ulinzi, lakini pia eneo lao pia la Yanga kwenye eneo la ulinzi. Kitu pekee ambacho nimekiona mpaka sasa hivi, kila mmoja amejaribu kumtarget mtu wake ama kumweka korokoroni mchezaji ambaye anaonekana kuwa muhimu, na kuifanya mechi pengine kuendelea kuwa ngumu kimbinu na kimaarifa pia kwa wachezaji.
Ndio.
Mfano, Chama sio Chama huyu ambaye pengine tukimuona anakimbia kila doti ya uwanja, anapiga pasi na kukokota mpira mara nyingi. Muda mwingi ameopt kutoa back pass ama kunyang'anyana mpira mwisho wa picha kuelekea kwenye kupoteza. Lakini kwa upande wa Yanga unamuona Max Nzengeli leo hii ni kama vile ni mtu ambaye wapi, yani kama vile kila anapokimbia unakuwa kumewekwa pazia. Nini afanye, mpira akipata apeleke wapi, umekuwa na hiyo changamoto. Kidogo unamwangalia Pacome mara kadhaa amekuwa akikokota mpira ama akikimbia katika kuelekea upande wa pembeni zaidi na kutengeneza mazingira angalau kuivuta safu ya ulinzi ya Simba, na uwepo Kennedy Musonda umedhihirisha kwamba ulikuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi kwa sababu ya sifa za Musonda mwenyewe. Eneo sifa yake ya kwanza ilikuwa ni hiyo kukaa katikati ya mabeki wakati wa timu pinzani na kuwafanya muda wote wawe kazini kumwangalia yeye, kitu ambacho dakika ya 4 tu ya mchezo anapata goli, maana yake mpango kazi wa mwalimu ulimlipa.
Umelipa.
Na ukiangalia kwenye hayo mazingira pia utarudi kwa upande wa Kibu Denis Simba. Kibu leo hii kwenye kipindi cha kwanza amehama kwenye hayo maeneo tofauti tofauti kutokea kushoto kwenda kulia, lakini mara nyingi zaidi akipata mpira mwana anakata kuingia katikati ya uwanja. Hii yote inasababisha ama inatengeneza mazingira yafanyiwe faulu nyingi ili waweze kupata mpira uliokufa. Isivyo bahati kwenye mpira uliokufa ambayo imekaa kwenye uso wa goli la kuelekea kwenye uso wa goli la Yanga imeshindwa kutumika ipasavyo kwa sababu wamekuwa wakitumia system ya sio kupiga moja kwa moja, kupiga mtu mwingine akaunodi ama kuweka pembeni ili iende kuwa cross, ambapo Shomari Kapombe pia ameshindwa kupiga cross nyingi ambazo zingeweza kuzaa matunda moja kwa moja licha ya kwamba amepanda mara nyingi zaidi kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo kwa namna fulani ilikuwa ni mechi ambayo kipindi cha kwanza maarifa ya walimu yalitumika sana, kila mmoja alimsoma mwenzake na kujua kwamba okay, udhaifu huyu uko hapa lakini ubora wake uko hapa. Sizungumzii eneo la katikati ya uwanja kwa sababu natamani kuona kadri muda unazidi kusogea nini kitatokea kwa upande wa Yanga, kwa sababu Simba mara kadhaa amekuwa kawaida kubadilika kipindi cha pili, japo kwa upande wa Simba tayari kadi ya manjano imetoka kwa eneo la kiungo wa chini kwa maana ya Fabrice Ngoma, lakini kwa Yanga najaribu naweka akiba mpaka kipindi cha pili kitakapomalizika kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wamehandle vipi pressure ya mchezo kiasi ambacho pengine mpaka anamaliza mechi bila dakika kadi ya njano ama mpaka wanaelekea dakika 90 wamepata kadi za manjano ngapi.
Fabrice. Kuna tukio ambalo litazungumzwa sana baada ya mchezo huu kwa matokeo yote atakayokuwa, tukio ambalo limehusisha Shomari Kapombe pamoja na Mudathiri Yahya ndani ya box. Ilikuwa ni penalty, lakini pia maamuzi ya muamuzi baada ya kutokuamuru kwamba sio penalty na mpira uendelee, akawanyima Simba shambulizi la kwenda kushambulia lilikuwa la wazi.
Yote matukio ambayo nafikiri mwamuzi kama angeamua yangekuwa na uamuzi sahihi. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo Shomari Kapombe katika engo ya kuokoa mpira, maana yake alikuwa katika box la timu yake ya Simba na alikuwa na lengo la kuokoa mpira. Isivyo bahati akaukosa mpira. Wakati amekosa mpira akawa Mudathiri haya anakwenda katika kuwini mpira na alifanikiwa. Kitu ambacho alifanya Kapombe ni kwenda kumzuia ama kumblock kutumia mikono yake, maana yake kumzuia kwa miguu.
Alishika mguu kwa kutumia mikono.
Mikono yote mikono yake miwili. Ina maana alimzuia nafasi ya kwenda kufunga, kitu ambacho ukiangalia kwa sheria ni kwamba ilistahili kuwa penalty katika ile tukio ambalo alifanya Shomari Kapombe.
Kumzuia mtu sio tatizo,
Lakini kufanya madhambi katika eneo la box maana yake ni adhabu, mkono.
hususan kwa kutumia mkono, kwa sababu hii ni football.
Maana yake kama ni ina maana kama ni adhabu amefanya kosa pale, umefanya eneo gani? Eneo la 18.
Ndio.
Ile eneo maana yake kama ukifanya adhabu eneo hilo maana yake ni nini? Ni mkwaju wa tuta. Ndio maana nikasema ilistahili kuwa penalty kama mwamuzi angekuwa makini, pengine labda sijajua kama alikuwa mbali ama kusaidiwa na waamuzi wa pembeni akina Mohamed Mkono na Mpanga, Kasim Mpanga, lakini ilistahili kuwa penalty. La pili kwa Kibu Dennis ambao alipewa pass walikwenda kushambulia. Nafikiri waamuzi alivyoona kule ishatokea vile ni kama ndio lugha yetu ya kubalance ikatokea pale. Manake watu wengi walishangaa kwamba kwa nini kule mwamuzi kapuliza filimbi,
Kurudisha kwenye tukio.
Kumbe ikaonekana kwamba kwa maana kama ni neno la kubalance, lakini kiuhalisia ile ilikuwa ni penalty na kule Kibu angeenda maybe kufanya madhara makubwa sana.
Kwa sababu kuna mawili. Kama angeweka mkwaju wa penalty tukio la huku lisingetokea.
Isingetokea.
Lakini kwa sababu hili halikuwa aliamua sio foul, alitakiwa aache tukio la huku liendelee.
Na kule na lingine.